Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
UN yazindua ombi la dola bilioni 2 kusaidia nchi maskini kukabili virusi vya korona ama COVID-19. Mradi wa pamoja wa UN Habitat ni msaada kwa wakazi wa mtaa wa Mathare, Kenya. Na leo mashinani utasikia kutoka kwa Mark Lowcock, mratibu wa misaada ya dharura kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Machi 25 mwaka 2020. Karibu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo amezindua ombi la dola bilioni 2 ili kusaidia harakati za kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 katika nchi maskini zaidi duniani. Flora Nducha na ripoti kamili.
Uzinduzi huo umefanyika jijini New York nchini Marekani kwenye mkutano uliofanyika kwa njia ya video, wakati huu ambapo hadi leo hii katika nchi 195 zenye maambukizi kuna jumla ya wagonjwa 375,498 wa virusi vya korona na watu 16,362 wamefariki dunia. Akihutubia mkutano uliowaleta wadau nao kwa njia ya video, wakiwemo wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa la afya WHO, kuhudumia watoto UNICEF na misaada ya dharura OCHA, katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres amesema nchi hizo masikini zaidi duniani ni zile ambazo mifumo ya afya ni dhaifu na zinahifadhi watu waliofurushwa makwao kwa sababu ya mabomu, ghasia, mafuriko, wanaishi kwenye nyumba zilizoezekwa kwa karatasi za plastiki au wamerundikana kwenye kambi za wakimbizi au makazi yasiyo rasmi. Amesema watu hawa hawana nyumba au makazi ambamo kwao wanaweza kujitenga na wengine ili kuepusha maambukizi ya virusi vya korona. Ameongeza kuwa fedha zitatumika kupeleka vifaa muhimu vya maabara kwa ajili ya kupima virusi vya korona na vifaa vya matibabu kwa wagonjwa wa COVID-19, kuweka vituo vya kunawa mikono kwenye kambi na makazi ya wakimbizi, kuzindua kampeni za uelimishaji kuhusu jinsi ya kujilinda na kujilinda wengine dhidi ya virusi vya korona na kuanzisha vituo vya safari za ndege barani Afrika, Asia na Amerika ya Kusini ili kusafirisha wahudumu wa kibinadamu na vifaa kule kwenye mahitaji zaidi. Amekumbusha kuwa iwapo fedha hizo zitatumika ndivyo sivyo, basi itakuwa ni janga, kipindupindu kitasambaa, surua na homa ya uti wa mgongo, viwango vya utapiamlo vitaongezeka na hivyo kufutilia mbali uwezo wa mataifa hayo kukabiliana na virusi vya korona. Ni kwa mantiki hiyo, amesema fedha zinazoombwa dola bilioni 2 zitaratibiwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa kuratibu misaada ya dharura na majanga OCHA, na fungu hilo linajumuisha maombi mapya pamoja na ya awali yaliyokwisha tangazwa na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO na wadau wake. Na katibu mkuu ameomba mataifa na wahisani wachangie kwa kuwa ni jambo la kimaadili na la maslahi kwa dunia nzima.
Nchini Uganda, serikali imesema kutokana na kuenea kwa ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 na idadi ya wagonjwa nchini humo kuongezeka na kufikia 14, wakimbizi hivi sasa hawataingia nchini humo, huku ikizuia hata huduma za kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo zilizokuwa zikitolewa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwenye vituo vya mapokezi ya wakimbizi. John Kibego na ripoti kamili kutoka Uganda.
Katika taarifa iliyotolewa leo kuhusu msimamo wa serikali kwa wakimbizi wanaopitia migogoro isiyojali mlipuko wa COVID-19 duniani, Musa Ecweru, naibu waziri wa wakimbizi na kushughulikia majanga, amesema kuwa kamwe wasaka hifadhi wapya watakubaliwa tena kukanyaga kwenye ardhi ya Uganda. Amesema hayo baada ya kuthibitishwa kwa wagonjwa watano wapya wa COVID-19 kando na 9 waliothibitishwa kuanzia usiku wa kuamkia Jumamosi wiki iliyopita. Hivyo Bwana Ecweru amesema waweze tena kuvumilia wakimbizi zaidi kuingia au kukaa nchini Uganda, na kwa kutekeleza azimio hilo wameamua kufunga mapokezi yote ya wakimbizi ndani na mpakani na kisha kupunguza idadi ya waliokuwa tayari kwenye mapokezi ya wakimbizi makambini. Bwana Ecweru amesema si kwa kuchukia wakimbizi, lakini ni kwa kuhakikisha usalama wa Uganda na nchi jirani. Uamuzi huo pia umetangazwa wakati ambapo wakimbizi 20 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wamewekwa chini ya karantini ya siku 14 kuchunguzwa hali yao ya virusi vya COVID-19 wakiwa kwenye fuko wa Ziwa Albert wilayani Kagadi. Askari mmoja wa mpakani anayetuhumiwa kuwatorosha na kuingia ndani ya nchi baada ya mpaka kufungwa anazuiliwa na polisi.
Dunia Aslam Khan, msemaji wa UNHCR Uganda, amesema kufuatia uamuzi huo wameanza kuhamisha kwa dharura wasaka hifadhi waliokuwa kwenye mapokezi ya wakimbizi hadi makambini. Hata hivyo, amesema msimamo wa UNHCR ni kuyaomba mataifa kuhakikisha wanatii haki za wakimbizi na makundi mengine yaliyo hatarini kwa kupunguza vikwazo mipakani na kuzingatia uhuru wa kutembea. Wagonjwa wapya watano waliothibitishwa hii leo na mkurugenzi mkuu wa huduma za afya Dr. Henry Mwebesa ni raia watatu wa Uganda, akiwemo mtoto mchanga mwenye umri wa miezi 8 na Wachina wawili walioingia nchini wiki iliyopita.
Punde ni mashinani, tunaungana na Mark Lowcock, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya dharura OCHA. Kwa hivyo baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea kwenye wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la makazi la Umoja wa Mataifa UN Habitat kwa kushirikiana na kituo cha mazingira cha vijana eneo la Mathare jijini Nairobi, Kenya, au Mathare Environmental One Stop Youth Center wameungana kwa ajili ya kutoa huduma ya maji safi ya kunawa mikono kwa wakazi 50,000 wa kijiji cha Mlango Kubwa katika mtaa wa Mathare ulioko kwenye mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Taarifa kamili na Grace Kaneiya.
Video ya UN Habitat inaonyesha wakazi wa kijiji cha Mlango Kubwa kwenye mtaa wa Mathare katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, wakiendelea na shughuli za kila siku. Msongamano wa watu na ukosefu wa maji ya kujisafi huenda vikahatarisha wakazi wa mitaa duni kuambukizwa virusi vya korona. Lakini mradi huu wa pamoja ni hatua ya kulinda watu hao ambao kwa kawaida husaka maji kwenye maeneo ya umma. Maji hayo yanasafirishwa kwa kutumia mikokoteni yakiwa kwenye mitungi ya plastiki. Kituo hiki kwa kushirikiana na UN Habitat ni cha kwanza cha aina hiyo kwa ajili ya kunawa mikono, ambapo mradi huo unatarajiwa kuanzishwa katika maeneo mengine ya mitaa ya mabanda ya Mathare. Kunawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni ni moja ya mapendekezo ya wataalamu wa afya kama mojawapo ya hatua za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Hatua hii inakuja wakati huu ambapo hadi Jumatano wiki hii Kenya imeripoti wagonjwa 28 wa virusi vya korona COVID-19 waliothibitishwa.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Mark Lowcock, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya dharura OCHA, akizungumzia mwongozo wa kuendelea kusambaza misaada ya dharura ya kibinadamu wakati huu wa janga la virusi vya korona, yani COVID-19.
We're facing an unprecedented challenge with the global outbreak of the coronavirus disease, and in these uncertain times,
Tunakabiliwa na changamoto isiyokuwa ya kawaida, mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona. Na katika nyakati hizi za mashaka, wakati wanachama wa IASC wakiweka mizania ya ustawi wa wafanyakazi wao, bado tunafanya kazi na kupatia kipaumbele na usaidizi kwa watu walio hatarini zaidi na ambao tuko hapa kuwatumikia na ambao wanatuhitaji hivi sasa kuliko wakati wowote ule.
while IASC members are balancing the well-being of their staff, we are still working and prioritizing support to the most vulnerable people whom we're all here to serve and who need us now. IASC partners have developed critical interim guidance on the coronavirus
Wadau wa IASC wameandaa mwongozo muhimu wa mpito juu ya virusi vya korona ili kuchukua hatua na kusaidia kambini na kushughulikia afya ya akili na msaada wa kisaikolojia.
to support readiness and response in camps and to address mental health and psychosocial support.
Haya maelezo yote yanapatikana kwenye wavuti wa IASC.
All available on the IASC website.
Jiandae kupata mwongozo kuhusu mgao wa chakula, kuzuia na kudhibiti magonjwa shuleni na magerezani.
Stay tuned for upcoming guidance on food distribution, prevention and control in schools and in prisons.
Kwa pamoja, tunaweza kuhakikisha kuwa msaada wa kibinadamu unawafikia wale wanaohitaji sasa kuliko wakati wowote ule.
Together, we can ensure humanitarian assistance gets to the people who now need it more than ever.
Asante sana Mark Lowcock kwa ujumbe huo. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri.